Ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Baraza la Mitihani ya Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya darasa la nne ya mwaka wa 2024. Sasa wewe ambaye bado mpaka dakika hii hujaweza kufanikiwa kupata matokeo hayo, nimekuletea hii video ambayo itakurahisishia kutazama matokeo hayo. Nimekuwekea linki kwenye hii video unayotazama saa hizi. Hiyo linki iko chini ya hii video kwenye kipengele cha comment, utakutana na comment namba 1 kabisa. Comment ya kwanza kabisa ni linki yangu ya blue nimeweka hapo ili ukishaibofya ikulete kwenye hizi shule unazoziona saa hizi. Kwa hiyo bofya hiyo linki kwenye video hii, chini ya hii video, na moja kwa moja itakuleta kwenye hizi shule. Sasa ukishafika hapa utatakiwa kuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Kama inaanza na herufi Q, utakuja kubofya kwenye hii herufi Q hapa mwanzoni kabisa, na hiyo itakurahisishia kuitafuta shule yako kwa haraka. Shule zile ambazo zinaanza na hiyo herufi ndio zitakuwa zimebaki peke yake, na kwa namna hiyo itakurahisishia wewe kuweza kuipata shule yako kwa haraka. Lakini ukiangalia shule moja moja hizi zote hautafanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye hiyo shule yako. Kwa hiyo fanya hivyo, bofya linki ambayo iko chini ya hii video, na ukifanya hivyo moja kwa moja itakuleta kutazama matokeo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya darasa la nne ya mwaka wa 2024 ambayo yametangazwa leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Wengine wanauliza sasa vipi kuhusu matokeo ya kidato cha nne? Basi matokeo ya kidato cha nne tunayatarajia kuanzia wiki ijayo kama ilivyo ada ya miaka yote. Hakikisha una subscribe channel yetu, hakikisha pia una share hii video kwa marafiki waweze kujua jinsi gani ama wapate linki ya kutazama matokeo hayo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya